Ni ripoti kutokea hapa Vetenari katika soko ambalo limeripotiwa kuteketea siku ya leo mapema asubuhi katika eneo la Tazara. Tupo na makamu mwenyekiti wa soko hili ambalo limeteketea kwa siku ya leo, lakini tuzungumze mawili matatu kuhusiana na namna gani ambavyo amepata taarifa, lakini mikakati ambayo wanayo hadi sasa ni ipi.
Jina naitwa Omar Mbwana au Michuzi maarufu.
Kwanza poleni sana kwa hii kadhia ambayo imewakuta.
Tunashukuru kazi ya Mungu sababu imeshatokea, tuna jinsi.
Kitu gani ambacho kimetokea mpaka huu moto umekuta ama bado mjafahamu?
Kwa kweli mpaka saizi bado hatujafahamu. Mimi nilipigiwa simu saa 8:24. Nikamwambia makamu mwenyekiti soko linaungua. Nikampigia mwenyekiti, inabidi tuanze utaratibu wa kwanza kuzitafuta fire. Bahati nzuri tumepigia fire tukazipata. Tukawaelekeza kweli, nimetoka zangu nyumbani mpaka nafika hapa kama mishale kama ya saa 9 kasoro. Kweli tukakuta soko linawaka, na baada ya muda si mrefu fire zikawa zimefika. Shida ikawa watu wa TANESCO kidogo walichelewa, kwa sababu watu wa fire walipofika wakashindwa kufanya kazi mpaka watu wa TANESCO wafike kwa ajili ya umeme. Mpaka muda wanafika watu wa TANESCO, tayari soko limeshapamba moto na moto umekuwa mkubwa. Na niseme pia nishukuru na serikali kwa sababu fire zilifika nyingi kwa wakati mmoja. Tulikuwa na fire takriban 4, na huenda hicho ndicho kilichonusuru kufikia soko mpaka limeungua eneo hili. Lakini naamini kama zingefika chache au kwa muda usio mwafaka, basi huenda huko kote ndio kungeungua kote huko.
Soko hili lilikuwa likijihusisha na wafanyabiashara wa aina gani?
Soko hili lina wafanyabiashara mbalimbali. Kuna biashara hapa wa vyuma kama hivyo unavyoona makalai, majalo, kuna wauza bati chakavu, matunda, na bidhaa nyingine mbalimbali. Vipo mpaka vijiwanda vidogo vidogo vya kutengeneza vinu hivi nini, hivyo. Unajua shida, moto ulipoanzia umeanzia upande huu wa pallet. Huu upande huwa zinauzwa pallet zile za jumla. Hasa pallet zikishakauka, si unajua? Kwa hiyo moto ulivyoanza hapa ukawa umetoka moto mkubwa kiasi kwamba ulivyofika humu, hii shede walikuwa wanaitumia watu wa mamalishe. Kwa hiyo mameza meza yao, majiko, manini manini huwa yako humu.
Zoezi gani ambalo linaendelea kwa sasa?
Mkuu wa mkoa amefika, mkuu wa wilaya amefika, mkurugenzi amefika na viongozi wengine mbalimbali wa halmashauri wamefika. Wamewapa pole wafanyabiashara na kuambia serikali iko pamoja nao. Ila kwa sababu harakati za wafanyabiashara ndogo ndogo, unajua humu kuna wengine machinga ambao wametolewa barabarani, wameletwa hapa sokoni. Kwa hiyo harakati zao ni za kila siku. Kwa hiyo walichotuambia ni kwamba watu waendelee kukaa kwenye maeneo yao, wajaribu kujitafutia riziki kadri wanavyoweza, kuna ni huku wakisubiri mpango wa serikali kwamba watakapotuboreshea, watakapolijenga tena.
Kama asilimia ngapi ya soko la eneo ambalo limeteketea?
Sasa hizi tunaweza tukasema kibiashara kwa sababu tuna wafanyabiashara kama 1900 kama na kidogo hivi, lakini watu walioathirika kama 820 na kitu ambao ndio walikuwa kwenye eneo hili, ambao tathmini yake tunaipata kwa wale watu wa vizimba na wale wafanya biashara za jumla pale kama za ndizi na parachichi hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba unajua kwa ukubwa wa soko, kwa mfano kama kule kuna mibanda mikubwa, lakini kuna watu wachache kutokana na maeneo ambayo wale nani. Kwa hiyo tukifanya tathmini tunaweza tukasema labda kama nusu, yani karibia kama nusu ya wafanyabiashara wameathirika. Japo kieneo ambacho lililoungua sio kubwa sana, kusema labda limefikia labda robo tatu ya soko, lakini eneo kubwa ndio watu wameathirika, kwa sababu ndio eneo lina watu wengi na wafanyabiashara ndogo ndogo. Mpaka sasa hivi changamoto hizi bado zinatupasua kichwa, kwa sababu sio muda mrefu tumetoka kukaa kikao na mkuu wa mkoa kuhusiana na swala la uunguaji wa masoko. Swala la uunguaji wa masoko. Kwa hiyo tulichokuwa tunajaribu tu kuwasihi mamalishe wanapoondoka kwamba moto moto yao wazime, umeona? Na tunajaribu kudhibiti ule uunganishaji holela wa umeme. Ndio hivyo, ila Mungu akipanga la kwake, sisi binadamu hatuwezi kupangua.
Shukrani sana na poleni sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Kwa upande wa Instagram utatupata kupitia Wasafi FM, ama unaweza kutupata pia katika ukurasa wetu wa Wasafi TV. Na vile vile usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media. Usisahau kutufuatilia katika mtandao wetu wa Twitter kwa jina la Wasafi FM. Nyuma ya kamera yupo Dikala Athmani.